Tunamshukuru Mungu kwa hekima ya neno lake. Amen. Amen. Kambi la maombi kama hili linaambatana na nini? Na fundisho la neno la Mungu. Sio unaomba tu, unaomba ukiwa na taarifa za kutosha kuhusu hayo unayoomba, kuhusu hayo unayomtaka Bwana afanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Penda sana fundisho, na tunamshukuru Mungu kwa heshima ambayo ametupa. Tena narudia kwa mtumishi wake Mchungaji Sheiko, ametuheshimu sana, na naomba Mungu amkumbuke. Ni maombi yangu Mungu amkumbuke kwa dhabihu ya muda na ya kwamba tumepata nafasi pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa tunaenda pamoja. Kanisa tunaenda pamoja. Hebu punga mkono tena, sema Yesu asante, nimeelewa ahadi zako, nimeelewa nguvu zako, nimeelewa uaminifu wako, nimeelewa uponyaji wako, nimeelewa hekima yako, nimeelewa uweza wako. Haleluya. Unayo amani jioni ya leo? Unayo furaha jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Na tunatembea katika nyakati mpya za ushindi kwenye kambi hili. Tunatembea katika nyakati mpya za uweza wa Bwana usio wa kawaida. Nasema tunatembea kwenye nyakati za utukufu wa Mungu usio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Na kila siku itakuwepo taarifa ya uponyaji. Kila siku itakuwepo taarifa ya uzima. Kila unapoendelea kuomba itakuwepo taarifa ya ushindi. Kila unapoendelea kuomba zitafanyika taarifa za urejesho, taarifa za urithi kurejea, utukufu wa Mungu kurejea, na hata yale ambayo kwa akili za kibinadamu hujayaweza yatawezekana kwenye kambi hili. Hebu jiambie, sema yatawezekana kwenye kambi hili. Yatatokea kwenye kambi hili. Amen. Mungu akubariki. Sasa naomba kwa maelekezo mazuri ya madhabahu. Unajua faida mojawapo nataka nikusaidie pia. Roho Mtakatifu anaposema nasi kwenye madhabahu, katika fundisho yanatoka maelekezo. Bwana asifiwe. Ule utii wako kwa yale maelekezo ni moja kati ya ufunguo muhimu sana. Amen. Bwana wabariki wote mlioelewa juu ya kupanda kwa zabihu na sadaka. Amen. Tunaenda pamoja kanisa. Tunaenda pamoja. Hata mimi nilibeba bahasha yangu na mimi bahasha yangu nilivyokuwa nimeipanga, niliipanga kwa target maalumu. Na nikiwa hapa mhubiri anapohubiri, naambia sasa hii kitu inayo flow sasa hivi madhabahuni, ndio naomba sasa Mungu kwenye target ile, target ile, target ile nazitaja. Kwa nini? Kwa sababu ni flow ya madhabahu na maelekezo. Ukimisi hiyo, amen. Sijui naeleweka? Kwa sababu uponyaji pia ni kutii maelekezo. Uponyaji ni kufanya nini? Ni kutii maelekezo na kufanya. Gideon aliwaambia kachukue, jenga madhabahu, vunja hiyo, lakini chukua ng'ombe, sio ng'ombe tu wa kila aina. Ni specific. Maelekezo. Na ndio udhaifu hapo. Unaposikiliza na kuikabili madhabahu, tulia. Amen. Amina. Amina. Kuna flow inayotokea, tunaendelea na ibada, ifuatilie vizuri. Kuna ahadi zinaendelea kuflow, zifuatilie vizuri. Jamani, amina. Watakatifu, amina. Haleluya. Si tunaelewana? Tunaelewana watakatifu. Nani alijenga safina? Ni maelekezo, aliambiwa vipimo. Usijijengee tu. Kwenda hivi, kwenda hivi ni kadhaa. Kwenda hivi, kwenda hivi ni kadhaa. Baada ya muda fulani itaanza kunyesha mvua. Kwa hiyo Mungu anaongea. Uponyaji wako ni pale ambapo unafuata maelekezo. Amen. Jamani, amina. Wageni na wakaribisha wote, karibuni. Tuko kwenye kambi na kambi hili litahitimishwa siku ya 12, 13 mwezi wa 7. Siku ya 11, siku ya 40 itakuwa ni siku ya Ijumaa. Sawa? Lakini tutakwenda Jumapili, Jumamosi, Jumapili.
Na Jumapili ile itakuwa siku nzuri sana. Tutakuwa na family day. Tumetoka kwenye maombi na tumeomba juu ya familia. Hatuwezi kumaliza hivi hivi. It will be the family day of VRT. Family day. Amen. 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 Baada kutoka sasa na kuendelea utaona t-shirt tutakazovaa, vitu tutakavyofanya, aina rangi. Naomba ujiandae kuchagua. Amina. Naomba ujiandae kuchagua. Family day tunamaliza kambi na tunataka tukae kifamilia. Amen. Sasa hivi tunaomba. Sijui naeleweka. Hatutamaliza kambi kienyeji, tutamaliza vizuri sana. Kwa sababu tunamwamini Mungu ametusimamishia historia. Haleluya. Tuko pamoja. Amen. Bwana wabariki. Nataka nimlete nabii wa Bwana jioni hii ya leo. Naomba haleluya, tusimame kwa heshima na tumshangilie Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Give him praise. Ongeza makofi. Mpe Bwana heshima. Na tutakapomaliza maombi, sadaka yetu tutatoa mwishoni pia kwa maelekezo muhimu ya jana, kwa kadri mwalimu anavyo tumiminia hiyo baraka na flow ya Roho Mtakatifu katikati ya kambi. Bwana asifiwe. Bwana awabariki. Na mchungaji asante mwishoni pale, lakini we lead na kwa kweli hapa katikati hapa inabidi huyu mtu wa Mungu arudi. Makofi kwa Bwana. Na wafikiri unaona makofi hayo, inabidi arudi na tukae naye hapa Jumapili kwa Jumapili. Amen. Tutaiuisha hiyo, lakini we really appreciate sana. Mungu akubariki baba. Bless you. Amen.
Tumpigie Baba makofi anapokuwa na. Asante sana. Na Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho natamani mkifahamu wa VRT, lazima tuelewe tu kwamba vita vya kiroho ni halisi. Ni halisi kabisa. Ijapo shida vita hivi havipiganwi kwa namna ya mwili. Leo nataka nikupe tu mbinu kadhaa zitakusaidia unapopambana. Usitumie tu mbinu moja. Ndio maana wanajeshi wanapopigana, cha kwanza wana majeshi tofauti tofauti. Kuna majeshi yanaitwa ya anga, kuna majeshi yanaitwa ya maji, kuna majeshi ya ardhini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu hizi kuna majeshi mengine yameongezeka, yanaitwa majeshi ya kiteknolojia, kama ambavyo wanapigana Irani na Israeli. Wanajeshi waonani, teknolojia zenu ndio zinapigana. Naelewa watu wa Mungu. Mnakaa huku mnaituma ndege inaenda napiga, lakini mnaona kwamba imefanya nini? Imepiga. Hiyo ni imeongezeka. Kwa ukifanya masiala na maisha yako utapigwa. Si mnanielewa jamani? Nilivyo sijapata muda mzuri, nitamani sana nifundishe njia wanazozi achana ile kitu, lakini ni ambavyo anaweza kaingia kwako. Tuliona moja tu kidogo ya zawadi, lakini nyingine labda tu niseme juu juu kabla sijaisoma kwa sababu sio somo langu leo. Kuna ninyi wanawake ambao mpo kanisani mnapenda kutembea au kufanya uzinzi na wanaume. Niliongea taratibu tu kwa sababu sio somo langu kwa leo. Sio mme wako. Yaani unaweza kukuta na mme wako alafu na mtu fulani huko nje, au ni mdada tu, lakini kuna lijamaa liko hapo limekuweka. Lijamaa linaweza likawa lina familia yako au halina. Njia mojawapo wanaoitumia inaweza kutumika kwa wanaume, inatumika hata kwa wanaume pia, kwamba wanaume namna ambavyo wanaweza wakaihamisha nyota yako, wakaitumia nyota yako namna nyingine nyepesi zaidi, au kama hiyo nyota na kukwaza, tutumie neno kibali, ambavyo kinaweza kushift akakifanyia kazi alafu unabaki kopo, ni kwa kutembea na huyo mwanaume, ila yeye anajua anachokifanya. Ndio maana kuna aina ya wanaume anaweza kuwa na familia yake, Wewe yuko tayari kujengea nyumba, atakununulia gari unalolitaka, na anaweza kuhakikisha ili usiharibu mambo yako, unakaa nyumbani tu na unapewa pesa. Na hayo mimi nimeona, sio kama naeleweka. Yaani unapewa hela yako yote unayoitaka, gari liko pale. Yeye anapokuja kukute, kwa sababu siku akitembea na wewe au akifanya uzinzi na wewe, ndo siku mambo yake yanaenda vizuri. Safari za nje, mishahara, safari za mikoani. Si mnaelewa? Kwa kienda sasa wewe utabaki vile vile, ila yeye anameki hela kubwa. Sasa ile kwa maana ulimwengu wa roho, na utawaona tu. Sasa ukifundisha sana madude hayo, unaweza kufikiri unafundisha uganga, lakini kumbe anakufundisha neno. Sasa hii ni namna ambavyo wana shift kile kibali chako, nyota yako anavyoweza kuitumia. Na utamgunduaje? Samahani kidogo hapa leo kunao watoto wananisaidia. Mara nyingi watu ukiwaona sampuli hiyo, akitaka kukutana na wewe, mmoja anaweza haogi, na akioga baada ya shughuli hiyo ya uzinzi hawezi kuoga hata kama ni asubuhi. Ndio kwa sababu akishaoga tu ile ni kama baraka ile ameifukuza yote. Watu utaona tu wana sampuli hizo, iwe ni usiku au asubuhi, vyovyote hawezi kuoga, ujue unaibiwa. Sasa ni eneo tunalizarau, lakini watu wengi sana eneo hili wamekamatika sana. Yaani nyota zinatumika mahali wanatumia watu wengine. Siku hizi kuna vijana wadogo hawa wana wamama watu wazima, na wenyewe wanawatumia. Kuta mama tu mtu mzima na maisha yake ndio biashara zake, atakuchukua, utaenda na begi, unakaa pale kwake, atakulisha vizuri nini kila kitu, lakini anajua na watu wale hawachukuagi kila mtu. Kuna aina ya watu ambao nyota zao au vibali vyao vinang'aa sana. Ningekuwa nafundisha habari za nyota leo au kibali, nyota inaweza ikaibiwa kwako na ukabaki kama kopo, au kibali kinaweza kikaibiwa, na nyota inaweza ikafifishwa, yani kasilibwa usionekane. Na ningekuwa nafundisha nyota leo, nyota au kibali ndicho kinachokufanya duniani wewe uwe mtu. Bila nyota wewe ni kopo. Mnanielewa jamani? Nyota ndiye inakufanya uongee na watu, upate hela, ufanikiwe. Na hiyo unazaliwa nayo, Mungu anaweka. Na hii nyota inatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, haziwezi kufanana. Kuna watu zinang'aa sana, kuna watu kidogo, lakini wote wanafanikiwa, ila mafanikio yetu hayafanani. Tunaelewana jamani? Jamani tunaelewana? Wangapi wamenielewa? Sasa wengine mnaona kama ni simple, kwa usijirahisishe kupita kawaida, unakaanga maisha yako. Jana muda wetu, unajua muda wetu unakuwa ni mdogo kwa sababu tunakutana jioni. Amina watu wa Mungu. Jamani, amina. Kwa naomba msifanye masiala, muwe serious. Kuna wengine mnakuja kanisani, mmetoka mlikotoka, mnakunywa pombe, lakini mko wapi? Hilo ni pepo linatumia kuharibu. Kwa hakuna mlevi yoyote mwenye tabia njema, asikudanganye mtu. Hata kama unakunywa kistaarabu, hakuna mlevi yoyote wa maana. Tuna watu siku hizi wanakuja kanisani, mnakunywa pombe. Acha. Yote hayo inatumika kuharibu tabia yako. Unaweza kuwa mwanamke unapiga bia zako na kanisani unafanya nini? Na aina ya kanisa yetu sisi hata kuiangalia ile bia ni dhambi. Acha kuishika. Kufanyeje? Watu wanakunywa alafu na wewe unashushia kwa mbali, ni dhambi. Kaa mbali naye. Hata kama watu wanasema Yesu aitengeneza divai, achana nayo. Achana na pombe. Naona watu wa Mungu, jamani tunaelewana? Ni eneo shetani tumia na haribu tabia za watu sana, sio kidogo. Tuna kundi lingine, tuna watu ambao ni vijana, wengine watu wazima. Unakuja kanisani unavuta sigara kwa siri. Nilicheka sana, niwe kuwa na mshirika siku hiyo amevuta sigara yake, kapiga kipisi, kumbe akijamalizika akijazimwa, kaweka kwenye koti. Akaja ofisini kwangu. Sasa tunaongea, naona huku kwenye koti kunatoa nini? Moshi. Nikasema my God, my God. Na amejificha muda mrefu wapi? Kanisani, sigara. Na anaongea vizuri yule jamaa. Na anapiga na bigiji kuficha kwamba ile harufu isifanye nini. Sasa upumbavu wake anafikiri Mungu ni babu yake. Amenificha mdomoni, Mungu kamuumbua wapi? Mfukoni. Sasa na mimi nikamwacha. Baadaye nikakuta moshi unaanza kuwa mkubwa na ashtuki. Nikamwambia moshi vipi huo? Ila nafanya hivi kipisi kadondoka. Nikasema leo nieleze hiki kipisi kimetoka wapi? Yule aliloa. Hivi unamjua mtu analoa bila maji? Yaani unaloa. Jasho linatiririka. Bwana sifiwe nyingi. Lakini Mungu alimsaidia. Nilipomfumania siku hiyo, sasa napata karibia mwaka wa pili, amepiga hatua. Jamani, amina. Naiona hatua. Yote hizo ni tabia ambazo anatumia shetani, kwa sio tu ya wanawake hiyo, hata unakuta kuna watu ni vijana wengine wa baba anavuta sigara kwa siri.
Sema amina kubwa. Jamani, sema amina kubwa. Hivi kweli jamani, unajua twende mbele, turudi wapi? Mbele turudi. Unajua kuna dhambi. Dhambi tunazopambana kanisani ziko mbili kubwa. Ya kwanza ni wanawake na wanaume. Hiyo ndio tunapambana kweli na vile watu mlioko kanisani mnatusumbua. Sasa mpaka sigara. Kweli wewe unavuta mpaka nini? Sigara unafika. Unaleta mkosi kwenye familia. Kwa maana kama kuna mtu hapo unavuta sigara, wewe ni mkosi kwenye familia yako. Wewe ni nini? Yaani mama yako hakupendi, baba yako hakupendi, ndugu zako hakupendi. Kwa acha sigara. Ya mwisho kabisa ni tabia mbaya ya matusi. Tabia mbaya nini jamani? Jamani, hilo sio somo langu, kwa utangulizi kidogo. Baada ya kujifunza yale mambo manne, jana tuliweza kujenga na kupanda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikuhakikishie, pana vitu vitatokea maishani mwenu. Ulikiandika na ukakisema kitatokea katika Yesu. Na mimi ni maombi yangu, Yesu akupe neema, Yesu akupe kibali, mambo uliyoyasema yatokee halisi, yatokee kwa hiyo, yatokee katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Amina kubwa. Nasema yatokee. Mwambie kwa yatatokea. Mwambie mwenzako yatatokea. Leo tuna kazi ya kumjengea Mungu nini? Madhabahu. Ujifunze sana kujenga madhabahu. Ujifunze, nitakufundisha kidogo leo. Sasa nyanyua Biblia yako kidogo, twende kwa haraka. Na unipe tu kama sio risali moja dakika 45 kwa nimemaliza. Nyosha Biblia juu. Kila mtu raise your Bible up. I want to see your Bible. Hai chechi. Alafu geuka kushoto na kulia. Tu amebeba Biblia kwenye simu au hajabeba, mwambie asante kwa kututembelea. We, usimuonee aibu, mimi ndio niliyekutuma, sio wewe. Alafu kuna wengine wamekutana wenyewe tu, unakuta kiti kizima hawajabeba Biblia alafu wanaonana aibu. Sema wote asante kwa kutembelea. Waone usoni. Mwambie tena mwenzako asante kwa kututembelea. Wewe hujaja ibadani, hakikisha unanunua Biblia kuanzia 20,000 mpaka 1,000. Amen. Kwa hela yako. Nionyeshe mahali pa kuandika, nionyeshe, nipaone kabisa, nipaone kabisa. Oh, thank you so much. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Sasa tuliongea habari za kung'oa, tumeongea habari za kubomoa, tumeongea habari za kuharibu, tumeongea habari za kuangamiza. Si sawa jamani, eh? Sasa leo nataka nikupe vitu viko kama 9 hivi, na natamani niende kwa haraka, lakini nitamwomba Bwana anisaidie nikufikishe mahali. Sasa hizi ni njia ziko 9 za namna ya kushughulika na haya madude manne. Kuna vitu inawezekana visiingie moja kwa moja, kwa maana nilivyofundisha kuna vitu vinajitegemea. Hivi ni namna ambavyo unatakiwa ujenge hii tabia maishani kwako. Bwana asifiwe. Na kama unaandika, andika njia 9 za namna kushughulika na utendaji wa shetani wa aina 4. Narudia, njia 9 za namna ya kushughulika shetani katika utendaji wake wa njia 4. Amen. Jambo la kwanza, na nitaenda kwa upesi. Jambo la kwanza kwa kweli ni maombi. Jambo la kwanza ni maombi. Waefeso 6:11-13, Ezekieli 11:1-4, Wathesalonike wa kwanza 5:17. Narudia, Waefeso 6:11-13, Ezekieli 11:1-4, Wathesalonike 5:17. Amen. Tusome Waefeso 6:11-13.
Nisaidie kusoma mtu wa Mungu.
Amen. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13.
Ndiyo.
Vaeni silaha zote za Mungu
Sasa Paulo anawaandikia Waefeso, ninyi Waefeso, jambo la kwanza kwenu, kwa sababu vita vya kiroho vipo, watu ambao wanaloga maisha wanazuia wapo. Sasa mimi nachowaomba ninyi Waefeso, jambo la kwanza, vaeni nini jamani? Silaha, tena sio moja, zote za nini? Silaha zote za Mungu. Ehe.
kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Hila za nani? Anasema hizo silaha utakazozivaa zitakusaidia kupinga hila za shetani ambazo zenyewe zipo tu. Namba 3,
Kushinda tu sisi damu na nyama,
anasema kwa kushindana kwetu sisi hatushindani kwa kupigana na watu, kwenda kumtafuta mtu kwamba wewe unaniloga, nimekuona, nitakuonyesha. Anasema namna ambavyo tunapigana vita vyetu sio vya damu na nini, sio vya damu na nyama. Anasemaje? Ehe.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Anasema vita vyetu tunapigana ni juu ya falme na mamlaka za giza na madhabahu za kishetani, za kimila. Hizo ndio tunapigana nao katika jina la Yesu. Ehe.
juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili. Napenda sana Paulo. Kwa anasema tunapigana na majeshi ya pepo wabaya, lakini tunapigana, nasema hatupigani na watu wa kawaida, anasema tunapigana na wakuu wa giza hili. Yaani kuna mijamani mikubwa inataka kutuangamiza. Hiyo ndio tunapigana nayo katika jina la Yesu. Ehe.
juu ya majeshi ya pepo wabaya, ya majeshi ya pepo wabaya
Sasa anasema tunapigana juu ya wakuu za, lakini nyuma ya wakuu wa giza hawa, anasema nyuma yao wana majeshi makubwa, na hayo majeshi makubwa ni majeshi, anasema ya pepo wabaya. Hao ndio tunapigana nao katika jina la Yesu. Ehe.
katika ulimwengu wa roho.
Hatusakanyi kwenye vichochoro, tunapambana nao kwenye ulimwengu katika jina la Yesu. Ndio maana tukirogo wa ulimwengu wa roho, lazima na wenyewe tuufuate ulimwengu wa roho. Kama tunawapiga, lazima tuwapige kwenye ulimwengu wa Yesu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Nasema yako majeshi kwenye familia yako, yako majeshi kwenye ukoo wako, yako majeshi kwenye mitaa yako, lakini haya yote lazima tuyaangushe, lazima tuyapige, lazima tuyabomoe, lazima tuyaharibu, lazima tuyavunje. Yanazuia watoto wetu waharibikiwe, yanapigwa katika jina la Yesu. Yanazuia ndoa yako isiyo na amani, yanapigwa katika jina la Yesu. Yanazuia biashara yako isifanikiwe, yanapigwa, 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 yanapigwa. Sema amina. Nasema penda Paulo anasema vita vyetu sisi, vita vyetu sio vya damu na nini. Anasema napiga ngumi hewani, inakuwa kama nimetupa hewani, lakini anasema huko ni shamba mtu. Paulo huyo. Sema amina. Nataka hapa Wanawake wote muwe makamanda.
Nataka wanawake wote mwe makamanda katika jina la Yesu. Nataka vijana wote mwe makamanda katika jina la Yesu. Hata kama ni mpole, ukiingia kwenye maombi wewe ni katili kama simba, una nguvu kama simba, ni kutandika katika jina la Yesu.
Sema amina. Sema amina. Tunapigana na wakuu wa giza hili, lakini na majeshi ya pepo wabaya. Sema amina. Baba, imeisha hiyo baba. Bado endelea.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Ndiyo. Tupate kushindana siku ya nini?
Ya uovu.
Ya uovu. Jamaa, jina la Bwana libarikiwe. Wachawi wapo kila mtaa, hata kwenye familia yako wapo, kazini kwako wapo, wengine wanaloga mpaka njia panda. Lakini safari hii tunakufundisha we kuwa kamanda. Usiombe kizembezembe, sukuma prayer mwanamke. Na wakati mwingine utakuwa unaomba, ukirudi nyumbani mambo yanakuwa kama gumu, kama vile hakuna kilichofanyika. Hiyo ni mbinu ya shetani kukudhoofisha. Mambo yawe magumu, mambo yakatae, tutasukuma tu maombi katika jina la Yesu. Tutasukuma tu, tutaita tu mpaka kieleweke katika jina la Yesu.
Sema amina.
Kwa hiyo kwa haraka naomba nisikize vizuri. Na duniani kuna vitu vinapigwa vita hadharani kwenye mitandao, na maombi ni mojawapo. Naomba nikufundishe jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ni mtu anapigwa vita sana, na hawajaanza wao. Mwanaume amepigwa vita toka zamani. Nakumbuka wakati Musa anazaliwa, wanaume wengi sana waliuawa. Kwa nini shetani anadili na wanaume? Ukimuua mwanaume umeua future. Ukimuua mwanaume umeua mzalishaji. Ukimuua mwanaume umeua mamlaka. Utaacha nyambilisi watawale wanavyotaka. Ukienda magerezani wanawake ni wachache, wanaume ni nani? Ni wengi, na wote wanatumiwa na nani? Na shetani kudhoofisha. Kwa wanaume wanaobaki mtaani ni wachache sana, na hao wachache walioko mtaani bado wanawake bado wanawashambulia. Kwa mwanaume anapigwa, mimi ndio mtetezi peke yake wa wanaume hadharani mchana kweupe. Jamaa, jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli inawezekana pale kuna mambo mabaya, kisha wanaume wote wanafanya. Lakini kule kuna mdada anasema wanaume wote mbwa. Mmoja nilimkuta naongea, anasema wanaume wote mbwa, wanaume wote pumbavu. Nikasema pamoja na babako. Akasema kasoro baba yangu tu. Nikasema baba yako si mwanaume? Umesema wanaume wote nani? Mbwa, pamoja na baba yako. Vinginevyo saisha. Utuambie tu yule aliyekutapeli mmeumizana ndio mbwa. Rekebisha kauli. Wewe ukatuambia mbwa wote, sisi tuna wanaume hapa, tunawajibika kulipa ada, tunawajibika kulisha wanawake zetu, tunaacha msosi nyumbani, tunajinyima tuli vizuri, familia ile, alafu wewe unaibuka tu umevimbiwa mandazi, unasema wanaume wote. Ah, una adabu bwana. Una adabu. Mwanaume ni future, jamaa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu unawavunja mabinti moyo. Sema amina. Isha kugombana mwanaume, watu sidanganyane. Yaani aliyewaambia jamaa ndoa ni mteremko aliwadanganya. Ndoa ni msuguano, ndoa ni mpambano, ndoa ni kutoleana macho. Kama hamjui. Hizi unasema ndoa baby baby ni miezi 6. Sema amina. Jamani, sema amina. Sasa sio ajabu mimi na wewe tukatofauti, kwa sababu wewe mwenyewe na mama yako mzazi alikubeba miezi 9, anakulamba fimbo na unafukuzwa nyumbani na dingi mwenyewe, umekosea. Mimi na meno 32, wewe 32, mamwamba tumekutana. Alafu yametokea mambo tofauti pale, sema wana sio mbwa, wanadamu tukishakuwa wawili ni changamoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliyekuambia ndoa ni mteremko, muongo.
Nikamwona dada anasema, my marriage, my role model is Obama and his wife. Nikamwambia pumbavu, huna adabu wewe. Wewe Obama anaishi Marekani, unamuona? Unamuona? Nikamwambia role model wa kwanza kabisa ni mama yako na nani? Hata kama baba yako anamuitaga mke, mama yako anamuita mbwa, ndio role model wako. Kwa sababu mpaka wamekulea hapo kuna kazi imefanyika. Na nyinyi watoto jifunzeni kuheshimu wazazi. Msiingilie magomvi ya wazazi, hamna adabu. Juzi nimetoka kuamulia ugomvi mmoja, watoto wanampiga dingi, mama anapiga, watoto wanapiga. Baba anasema navua nguo, akasema, usivue baba, usivue. Nikamwambia usivue nguo, utaleta balaa mtaani. Mbona ni huo mimi mchungaji, navua nguo. Mimi nikasema baba taratibu, taratibu baba. Taratibu baba. Mimi si mwenzao, mimi mwenzao. Baba, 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 baba. Nikavua koti baba, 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 baba. Baba, baba, tafadhali. Ninakuwa, wamepiga baba na kona. Jamaa jana la Bwana libarikiwe. Sasa bahati mbaya sana kanisa tulilo nalo, Mungu atusaidie, kuomba halitaki. Na shetani amelipiga upofu kanisa tulilonalo la sasa. Vimeletwa vitu ambavyo vinaitwa siku hizi vifaa vya kiroho vya maombi. Tumepigwa changa la macho hapo. Lakini ukifuatilia huduma ya Bwana Yesu huoni vifaa. Yesu alifunga siku 40 na mpaka mwanaume anatoa machozi mpaka ya damu, anapiga maombi Yesu, anakesha, anawakemea wanafunzi, anasema kwa nini mnalala? Hamkukesha pamoja na mimi hata lisali moja? Huyu aliyeumba mbingu na nchi anakuja kuokoa dunia, anawataka wanafunzi waombe, anatutaka na sisi tuombe. Luka 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Amejibu, tutaomba. Tuna hela, tutaomba. Tumechoka, tutaomba. Hakieleweki, tutaomba. Tumefukuzwa, tutaomba. Na kwa taarifa yako, hatuombi kwa sababu tuna hela, tunaomba kwa sababu ni mtindo wa maisha, ni namna ya kuwasiliana na Jehova. Hatuombi kwa sababu tuna shida. Tuna hela nyingi, tutaomba. Tumeishiwa, tutaomba. Naona huruma kwa wasichana wa kileo, hawataki kuomba. Naona huruma kwa vijana wa kileo, hawataki kuomba, hawataki, hawataki. Vijana hawataki kuomba. Naona huruma sana. Utavukaje? Utashindaje? Utapenyaje? Yesu anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote. Ukienda kwa Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu anataka tumuite. Mungu anatuita, anasema jamani, niiteni jamani, watu wa VRT niiteni, njooni mniite. Na anaahidi Mungu asema mkiniita na mimi nitaitika.
Lakini sio tu kuitika, nitawaonyesha mambo makubwa, nitawaonyesha mambo ya ajabu, nitawaonyesha mambo ya kushangaza, nitawaonyesha mambo ya kutisha ambayo masikio yenu yakisikia yatawashwa, macho yatatetemeka, hayataamini. Unaitwa mtu wa VRT, usiache kuomba katika jina la Yesu. Jenga maombi, ndio mtindo wa maisha yako katika jina la Yesu. Na kama amina, useme amina.
Hutaki kuomba chakula kwako. Kuna mambo hela haiwezi kufanya. I tell you, mwaka fulani nikiwa kwenye ile eneo nilikuwa nawashuhudia hapo Sinza, nikawa tu tumeamua kuabudia kwenye hema. Yaani tuliamua sasa tuanze kujenga. Kwa hiyo tukawa tumeweka mahema. Sasa mvua ikapiga. Mvua ilipopiga ilikuwa ni mvua nzito na palikuwa na kongamano. Anahubiri mhubiri kutoka huko Mbeya. Sasa maji yakatoa, sababu ile eneo ni tambarare, maji yakatuama. Na hiyo ngoma nasoma saa 9 kongamano lianze. Kwa Kwa hiyo nikaona vijana hawajafika wengi, mimi mwenyewe nikaingia kazini. Nikavaa suruali yangu moja ya ajabu ajabu kidogo, nikavaa shati moja la ajabu ajabu kidogo, ni shati la kazi. Nikapiga sababu sikujiandaa kwa kazi. Nikazipata ndala pale, basi nikaungana washirika, tukawa tunabeba mchanga. Tunabeba mchanga. Hey. Baba mmoja, huyu baba mwanae wa kwanza alipoenda chuo akiwa kama sio second year first year, aliruka mento ghafla. Alianza kwanza kuona miujiza, akawa anaona vizuri, lakini ni kama amesahau kila kitu, hajui kusoma na kuandika. Ghafla hajakaa sawa, yule kijana akaruka akili. Baba Mungu amemsaidia, na yule baba hajaokoka. Yeye anaabudu kwenye kanisa moja inaitwa Kampuni Kubwa Kuliko Zote Tanzania. Sasa yule baba wakapeleka mali fulani hapo Ubungo. Ubungo pana watu fulani maarufu maarufu. Akapigwa hela, akauziwa si ni sabuni si vitu gani, milioni kama 2 na maombezi, ikadunda ile. Zamani huku Boko alipofika wakampiga yule baba milioni 5, wakamuuzia mafuta. Nikasema baba, mbona upako hujanipa kuvuta hela hata milioni? Lakini mwamba alivuta milioni 5. Mtoto kichaki kazidi. Wakampeleka Tabata jamaa mmoja, yule mwamba nimpenda, akamuuzia vitabu vingi. Akaambia kwa sababu ni msomi atakao anaenda kufungwa, Mungu atakao anamfungua nini? Taratibu. Baba ananipa ushuhuda. Yule baba akakata tamaa, akaona sasa haiwezekani. Akazunguka, akapeleka Tanga. Tanga kwa za mchungaji, mwanangu, kuna namna wanatoaga mapepo waganga wa kienyeji, inachemshwa dawa kwenye chungu, ni kama unafukiza, unafukiwa yani na linguo leusi, kwa unapambana na lile joto. Sasa mpaka mtoto ngozi itakubabuka. Mashetani yako pale, yako pale pale. Sasa yule mtoto akapeleka Dodoma, pale pale swala watu wenye akili wanasema bwana, mtoto wako tukipima ni kweli kachanga, kwa sababu mtoto hata wakipiga zile dawa za usingizi halali, hata wakichoma dogo halali. Ilikuwa inawashangaza sana madaktari, akamwambia bwana, rudi naye baba, kwa sababu sasa mwanao ni mwanao, huwezi ukamtupia nani mtu. Akarudi nyumbani, akatengeneza chumba, akamtengenezea gereza, akaweka grili yule dogo. Manake baba kila baada ya siku mbili tatu anakodi vijana. Huyo kijana ili uweze kushughulika naye, vijana 10 hamwezi. Unajua vijana kupata angalau 20, 30. Kwa sababu ana nguvu ya ajabu. Kwa sababu kuna geti la kwanza liliweka dogo alingoa, ndio kaka geti lingine dogo akamfungia mle. Kwa akitaka kumpa chakula wanampiga timing. Wakimwona kama anasinzia hivi ndio chakula, au kama kuna chakula kingine wanakipitisha kwenye, umeona grili ilivyokaa, kinapitishwa humo, ndio namna anakula na maji. Ila sasa kula hakuna choo, maana kuna siku kuna choo kule ndani, lakini kile choo siku moja alikuwa alikingoa. Kulikuwa choo cha kukaa, baba yake anasema alikingoa, kwa hiyo ikashindikana, kwa hiyo akamwacha vile vile, kwa sababu akaniambia anajisaidia tu. Kwa hiyo baba ameenda. Sasa siku moja yule baba akawa ameenda, wana vikao vyao vya kiserikali kule wapi? Zanzibar. Sasa mshirika wangu mimi alikuwa ni Mkenya, akawa kwenye hii hoteli, ndio meneja wa hiyo hoteli. Akamwona baba baada ya jioni wenzake wakiwa wanalewa, wanaenda si wapi, yeye tu anakaa kwenye kaufukwe. Yaani anakuwa ni mtu mwenye mawazo. Akamwona kama siku tatu mfululizo. Sasa ni meneja, mchungaji mmoja wapo ya sifa meneja ni kujali nini wateja. Akamuuliza baba, mbona naona kama una shida sana? Akasema wewe niache tu bwana. Haya bwana, lakini niambie, kuna mambo mengine yanasovika. Saa hii ngoma kuisovu nimejaribu kwa uwezo wa kibinadamu na wa kimungu imeshindikana. Wa binadamu na uwezo gani baba? Ndio akaanza kumsimulia sasa. Ikabidi amrudie tena siku ya pili. Ndio akamsimulia sasa yote hayo yaliyojiri. Akasema bwana, pana mtu mmoja pale Dar es Salaam, ni mchungaji wangu. Hebu jaribu kumtafuta. Yukoje? Siwe kumsikia. Wewe simjui kabisa. Sasa wewe jaribu tu. Sababu alikoenda huko wajamaa wale wamejiweka. Mimi hata ofisi sina. Ukija tunaonana chini ya nini? Lakini upako uko furu. Jamani amina. Jamani amina. Sasa baba akawa amerudi, amemaliza ziara yake, akaelekezwa. Sasa siku anakuja, ndio hiyo siku ambayo tunabeba nini? Michanga. Anaendesha gari yake fulani hivi, ni kama pickup fulani hizi ambazo ziko wazi nyuma. Sasa yule baba alipofika akawauliza, jamani bwana asifiwe, amina, karibu. Mimi na shida na mchungaji. Sasa naulizia na mimi namuona.
Sasa binti mmoja akamwambia mchungaji yule pale, sasa ndiye ananiona nimevaa bonge la shati kama yule mwigizaji wa Mwanza, anaitwa nani yule? Anaitwa Blaza K. Nimevaa bonge la shati kama Blaza K. Alafu nimepiga bonge la trouser kama Blaza K. Sasa angalau Blaza K anavaa viatu havieleweki, mimi nimepiga malapa. Alafu sasa ndo jamaa amesema yule meneja wa hoteli, nendo kaonane na nani? Yule jamaa ni kama amesema yule meneja anaelewa anachokisema au haelewi. Kwa sababu unajua wanadamu sisi tunapenda sana kuvutika kwa mazingira. Hatupendi uhalisi. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Yule baba alipoona tu, nilipomwangalia nikaona kabisa amekata tamaa. Yaani hata mimi mchungaji nikaona kabisa jamaa kwa kuniona tu ameshanikataa. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kwenda kuchumbia dada, ukimchumbia alafu ukiona unazungushwa sana kwamba bwana tuendelee na maombi mwaka wa kwanza wa pili, ndugu yangu badilisha. Badilisha njia. Jamani Bwana asifiwe. Jamaa Bwana asifiwe. Dada kwamba tuendelee kuomba. Kila ukikumbushia tuendelee. Sasa vipi? Kazana. Una kazana, unafunga we, yeye anapiga menyu tu. Jamani jina la Bwana libarikiwe. Jamani jina la Bwana libarikiwe. Yaani niliona kabisa yule baba kanigomea. Mimi sasa kwa sababu sina shida, kila mtu na shida zake, mimi shida zangu nisombe mchanga. Lakini akampigia simu na akahisi mimi mshamba sijui Kiingereza. Akamwambia, hello, I came to a church and I met the pastor, you talked to me, but I don't understand that is it the pastor you were talking about? Jamani, amina. Sasa nasikia pale akahisi na mimi ni mkulima, kumbe hata mimi yuko nimebobea pia. Jamani, amina. Jamani, amina. Akahisi na mimi ni mkulima. Nikawa namsikia. Sasa yule jamaa akasema huyo huyo. Sema huyo huyo. Huyo huyo unavyomuona, huyo huyo. Akarudi kwangu kinyonge sana. Sasa unajua mimi ukweli, mimi ukininyanyasa nina kiburi. Mimi ukininyanyasa nina nini? Dada moja Sinza tulienda kushuhudia, yule dada alikuwa Misi Ilala. Hawa dada wanajifanyaga mamisi hao. Na vigari vyao vyenye mlango mmoja, wanajiona watu. Wakishindaga wanapewaga vile vigari, wanajiona watu. Tukashuhudia. Yule dada akamwambia, nyie kina nani? Amevaa kakanga kamoja, ametoka dada mrefu yule. Nyie kina nani? Nyie manabii wa uongo, nyie ndio wezi, mnakuja tuenda kushuhudia mchana. Akachukua maji ya ukoko karudi, kanipiga nayo na koti la baba mchungaji. Nikalikumbuka andiko linasema ise, mahali mkimwagiwa maji kunguteni mavumbi. Jamani, amina. Tukakunguta vumbi, tumemwagiwa, nikajikunguta ukoko ile na nyanya nyanya zile, nikamtukuza Bwana. Sasa kwa staili hapa sitaendelea kuhubiri tena, jamani, endeleeni. Mimi nikabadilisha nini? Nguo. Lakini sasa cha ajabu, yule dada bongo yangu ilikuwa imemskani, haikumpiga picha, ilimskani. Alafu yule dada akawekwa kwenye faili ambalo kila nikikumbuka mambo magumu na yeye yule dada namkumbuka. Jamani, Bwana asifiwe. Yule dada siku moja baada ya muda ikapita mwaka, nikaenda Muhimbili kuombea mshirika kwenye wodi ya kina mama. Na yeye nikamkuta dada amekonda, nywele tu nyingi, amechoka. Yule dada kama sio yule. Nilipoikumbuka ile sura, nikamcheki, faili likakubali, nikaskani, nikaskani, nikavuta, nikavuta, faili likaleta, likakubali, kaza huyu ni yeye. Jamani, amina. Lakini kwa sababu sikuenda kwa ajili yake, nikaombea yale maombi akayatamani. Anaumwa vibaya, ameisha yule dada. Nilipomaliza kuomba, mama mmoja akasema, mchungaji, maombi yako ni mazuri sana kwenye ile hodi kule Muhimbili, na sisi tuombee. Basi ningeenda kuombea pale. Na yeye akatamani maombi. Akasema, mimi baba mchungaji, samahani na mimi niko hapa. Nikamwambia, samahani, wewe si Misilala wewe. Kumbe unanifahamu. Nikamwambia nakujua vizuri. Unakumbuka siku moja tulikuja nyumbani kwako ukanimwagia ukoko wa wali. My God, very sorry. Yule ni shetani tu. Nikamwambia sasa shetani ndio kaja kwenye kiti chako live. Jamani, Bwana asifiwe. No, no, pastor, no, no. I need your prayer, I need your prayer. Nikaambia huwezi ukamwombea mtu uliyemwagia ukoko wa ugali. Yaani hapo sinaga rehema. Hata kama mtasema mchungaji usamehegi, nendo kafie mbele na mimi najua na Mungu wangu. Baizeni wokovu siku hizi hatubembelezi. Wokovu siku hizi ni kitu cha muhimu sana.
Mnanielewa? Yaani wokovu siku hizi ni kitu cha lazima sana. Kwa hiyo kiringa hatukubembelezi. Unataka kunywa pombe, endelea. Utakwama tu mbele, mimi sinajua tu. Utakwama. Unaleta kiburi kanisani, jeuri, sio mambo, tabia yako mbovu, rekebika utaki. Kajaribu ambacho nataka kuishi. Hutoboi nakwambia. Dada, kwa neema ya Bwana, Mungu sio jana Asumani wala abudu jumbe. Tukagongana pale. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi ni jeuri, sina rehema. Na niliondoka. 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 Alafu baadaye sasa, jana mchungaji ana hasira huyu mchungaji. Sina hasira. Unavuna ulicho panda. Watu wananiangalia, niangalieni vizuri, naitwa Seiko Sheyo. Sikuomba. Nikakumbuka ukoko ule niliomwagiwa mchafu mchafu, una mafuta mafuta na nyanya nyanya na tui la nazi kwenye koti kama hili, nimepiga tai. We uogopi? We jamani, Bwana asifiwe. We uogopi? Sema alo mhubiri. Sema alo mhubiri. Piga Yesu makofi. Kwa kinidharau mimi ni jeuri. Ye baba ndiye akaanza kujieleza, unajua baba mchungaji, 1 2 3 na nini. Sasa mimi kasimpo kwa sababu kama ameelekezwa. Nikamwambia basi naomba twende kaombe. Sasa bahati mbaya yule baba asiniambie scenario ya mgonjwa. Kanibeba tu mwenzake, hata wa kunisaidia hamna. Sasa wakati napanda pale nilibadilisha tu nguo kidogo, lakini sikujua kutakuwaje huko. Kwa pia nikavaa sio special sana. Nikabeba tu Biblia yangu. Sasa nikaona kabisa anikaribishi mbele. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nilikuwa sijaoga, kwa sababu muda wa ibada umefika. Anataka nikaombe. Namwambia basi twende baadaye. Ananiambia baba mchungaji, nina ndege ya saa 12. Na mimi nikipiga saa 12 ibada itakuwa haijafanya nini? Haijaisha. Ananisihi. Napanda kwenye gari lakini namuona haniheshimu. Namuona kabisa kwa sababu hakunikaribisha hata mbele. Kwa sababu ile pick up ina mlango wa mbele na milango ya katikati. Mimi mtumishi wa Jehova, maana unajua mkulima hachagui nini? Jembe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mzinga unakaa popote. Na mzinga unakaa porini. Nikakaa pale juu, pa, maisha yanaendelea. Nikashangaa hao Mikocheni. Tukashuka sasa, karibu sana, karibu sana. Hasa bana, sasa yule dogo nikamkuta sasa amelala. Mimi nikajua tu ni mgonjwa tu. Jamani, Bwana asifiwe. Ambaye tu unaweka sema, Baba, katika jina la Yesu mponye, muinue. Yule baba, Mungu anamuona yule baba. Akanifungulia geti. Dogo hajaamka, akaambia baba mchungaji, karibu. Naingia mle ndani, sielewi scenario, nakuta kuna kinyesi, nikasema picha likaanza kunijia. Na yule baba ni mbaya sana, Mungu anamuona huko aliko, akafunga kabisa pale. Hey, jamani, haya maisha yaacheni ninyi. Mnatudharau wahubiri, Mungu anawaona. Hey, usiombe. Jamani, amina.
Jamani, amina. Lakini napenda sana Yesu kwenye maeneo yote, lazima ajitukuze katika jina la Yesu. Hata kama ni ngumu kiasi gani, maombi yana nguvu ya kung'oa milima katika jina la Yesu. Na kama amina, useme amina. Nikafungiwa ndani ya chumba.
Usiombe ngome kakukuta mama wala baba, usiombe. Nilikuwa namuona Israeli huyu hapa. Kaja kuondoka na nani? Maana nirudi nikacheki geti. Mzee haitiki. Mzee naita mzee, dogo kaamka. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu yule dogo mashetani yake ajabu ajabu sana. Aliponiomba akaambia, nikasema tunaanza kale tata unijui ndugu yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Dogo mtata yule. Yaani hapa sijajua anaanzaje kuomba. Alinisogelea akataka kunikwida shingo, nikajitahidi. Ndio maana wahubiri ugali wa baba, unakula ugali baba. Ugali wa muhimu sana. Nyie mnaokemea pepo, ugali ni wa muhimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hey, dogo alikuja, yani nikisukuma hivi, kila nikisukuma ni kama jiwe alisogei, ila mimi analisogeza tu.
Akanifikisha kwenye ukuta, nikasema huyu nikibishana naye huyu atanimaliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dogo nikapiga mtama, wapi dogo adondoki. Kabisa sasa tumeshikana, ndio nikaanza kukemea kwa jina la Yesu. Dogo hachi. Kwa jina la Yesu ananishangaa. Yaani hapo tunaminyana dogo. Yaani ananipeleka kwenye ukuta. Sasa najaribu angalau ili ni, yani ni kama vile wale wanaangaga Amerika, ni kama vile John Cena, lakini wapi? Jamani, Bwana asifiwe.
Nikakamata. Lakini ashukuriwe Yesu Bwana. Nilipiga jina la Yesu mara ya kwanza, nikapiga kwa jina la Yesu mara ya pili, nikapiga kwa jina la Yesu mara ya tatu. Tunaendelea kuburuzana. Kuna muda na nimefika kwa jina la Yesu ya tano,
Baada ya legee ndio kwanza ile dogo akanidondosha wapi? Chini. Mungu ni mwema jamani, Bwana asifiwe. Akiwa na yeye anakuja kuja ili anishike vizuri, nikamtegua mguu akadondoka, na mimi mwamba nikainuka faster. Hapo ndugu yangu, kama huna mapambano yale umezoea tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio maana vijana wa kiume ni vizuri saa nyingine kujiweka weka fresh, man. Sema amina. Vijana mnanielewa? Kujiweka weka nini? Suka kabwa simu, unakabwa anakunyang'anya simu, hata wale mwanangu achia simu. We hata huyo hata kama vipi sukuma, pambana naye. Jamani, amina. Tunaacha simu kirahisi. So Bwana majeshi mpaka kwenye simu. Mungu ana mambo mengi jamani, amina. Mungu unapambana mwenyewe. Punga mkono, sema alo mhubiri. Sema alo mhubiri. Hey, usiwe kama jamaa mmoja wakaingia wahuni chumbani kwake, wahuni wakavamia na mapanga. Mume wake, watoto, mama wakajificha chini ya nini? Ya uvungu. Wakafungua TV, beba hela, onyesha hela. Sasa wakaondoka. Yaani wanakuja, wanajua wapo. Watu waishaondoka zaidi ya masaa mangapi? Matatu. Mke wake anachungulia, anambia mume wangu, mume wangu, mume wangu. Hebu kaangalia sasa, wewe wataniua, nenda mwenyewe mke wangu, nenda mwenyewe. Mwanamke ndiye atoka uvunguni, mwanaume kwa bado wapi? Uvunguni. Acha mambo hayo bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lengo langu sio nikae sana kwenye ushuhuda, lakini nilipofika kwa jina la Yesu ya sita, nilikuwa nimesema tumeshikana hivi, tunaenda kuburuzana. Ya saba nikasikia, nikasema umenasa. Nikasema umenasa, yani nilikuwa natega mwanangu, nilikuwa sio kamata. Piga tena ya nane kwa jina la Yesu, nikaona naanza kuparalyze taratibu, nguvu zinaisha taratibu. Sema amina. Waoga wote mbinguni hamuendi. Si Biblia imesema, kasome Ufunuo 12:8. Nasema wazinzi, waasherati, waabudu sanamu na waoga wote. So umeona hapo tu mmeshtuka. Mtarudi. Sema amen. Jamani, sema amen.
Lakini nampenda Yesu. Ilipofika kwa jina la Yesu ile ya 10,
Akawa ameparalyze dogo. Sasa mimi mwenyewe napambana, sikujua yule dogo kwamba ni mweu kiasi hicho. Dogo nakuta nywele ndefu, dogo na kinyesi kila mahali. Mimi mwenyewe nishakanyaga kinyesi, kingine nimekikalia, kingine nimeshika. Acheni ninyi. Jamani, Bwana asifiwe. Acheni. Hapo TBDC hapo Mikocheni. Sasa ile mbilinge mbilinge, yule baba kwa amekuwa amekimbia nje huko. Hajawahi sikia kitu kama kile. Wakakimbia wote na binti yake wa kazi. Wakaja. Wakanikimbilia, wakaanza kunichungulia, napambana pale. Wakaona piga na piga na piga, baba akatoka tena nje. Anaona kama muda wa safari yake kama unachelewa hivi. Lakini baadaye kijana akawa ameregea kabisa. Lakini ndani ya lisali moja Mungu alimfungua yule kijana katika jina la Yesu. Na kwa nini kagundua amemfungua? Ilikuwa ni mapambano kweli. Na hapo katikati tu nimefupisha, kuna muda unapoendelea shetani huku ndani ananiambia umekwisha, leo ndio umekufa, leo yani wewe ndio umeisha. Na mimi naona kabisa hapa nime, lakini baadaye likaja neno ndani yangu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Ili kaniinua. Baadaye sasa amefunguka. Sasa niko wapi hapa? Naambia kwani wewe jina lako nani? Sasa mimi naitwa Joseph. Kwani wewe nani? Kaambia mimi ni mhubiri na mchungaji. Anajishangaa. Kwa nini iko hivi? Anajishangaa. Na yale mapepo anapambana nayo, anayefanya kazi hiyo yote ni baba yake mkubwa. Biashara hiyo inayofanyika hivyo Ni babake nani? Kinachomsumbua yule baba anajitahidi kusomesha watoto na Mungu amemuinua. Inaonekana yuko mahali fulani huko sijui wapi huko Same amechoka. Lakini Mungu ni mwaminifu. Yule kijana nikamwambia wewe mzee, sasa hapo kwa mna ustaarabu. Nikamwambia acha ujinga, fungua geti hilo bwana. Mwanangu Joseph. Naam baba. Joseph, naam baba. Baada nifungulie geti anaanza kulia kwenye geti. Nikatamani mimi niende nipige kofi yule baba. Kwanza amenipambanisha na kichaa. Je, Bwana singeniokoa, si nilikuwa nakufa mle. Alafu aenda kaukanja. Hana adabu yule baba. Ni Bwana tu aliniokoa pale, sio nguvu kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Na dogo ashanidondosha na mimi nikamtega mtego. Ya mwisho kabisa nilipoona ameishiwa nguvu kidogo, nikapiga mtama hapa, kadondoka chini, nikamminyia hapo hapo kwa jina la Yesu. Jamani, jina la we jamani, haikuwa rahisi kama ninavyoongea hivi. Sikieni tu kusimuliwa. Bwana Mungu ameujiza. Nimekemea ndani ya sari moja, nina kiu ya hatari, nimeloa jasho, nimepaka kinyesi cha binadamu kibichi na cha zamani, sieleweki. Sasa yule baba alifungua, akawa amina, anajua Joseph kitaamka muda wowote. Akasepa baba, akamkumbatia mwanae, akaenda, niko hapo nje. Joseph, nikagundua amepona. Akaambia mhubiri, ungeoga. Yule baba ambariki pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ana mabafu ya kutosha pale. Nikaingia, nikapiga maji. Sasa nikamwambia Joseph, nguo zangu zenyewe hizi. Akaambia usihofu mhubiri. Si aliingia chumba cha babake cha nani? Kachomoa shati na suruali. Nikamwambia Mungu akubariki. Maana zile kufua nani? Niziacha pale pale. Nikatinga suruali nisiyoijua ya nani, nikaiweka. Nikakuta na miporepeta, nikamwambia hamna shida. Nikamwambia kamanda achagui combat. Liwe la rangi moja wala mawingu mawingu, tia ndani. Jamani, amina. Nikapiga ile suruali, ile baba na limwilimwili, piga shati, nikasema hamna shida. Maisha yaendelee. Nikatoka hapa nikaoga vizuri. Yule nikajua amepona, kaniletea na mafuta. Ayayayaya. Nikapakaa na yeye akaoga, akawa sio yule tena. Mungu mzuri, sema amina.
Mungu mzuri. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba akasema, Mungu atabaki kuwa Mungu tu, hata wakimsema, hata wakimpinga, hata wakimkataa, atabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu. Na kama amina, useme amina.
Yeye atabaki kuwa Mungu. Nataka nikuhakikishie, hata kama imeshindikana bado inawezekana. Hata kama mtoto wako amepinda,
haonyeshi tumaini, haonyeshi kuelekea, na kutangazia tena, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini katika jina la Yesu.
Sema amina. Usibabaishwe na historia iliyopita. Mungu hubadilisha. Nimeona wahubiri waliobadilika. Nimeona watu waliobadilika. Wengine kwenye kanisa hili ni viongozi wakubwa wa kanisa, walikuwa ni wavuta bangi tu. Wamevuta bangi mpaka akili imechanganyikiwa. Mungu amewaokoa, amewatakasa, ni viongozi wa kanisa. Ni vile kusema maisha ya mtu kama yeye hajashuhudia sio vizuri. Sema amina. Sema amina. Narudia tena.
Hata kama mume wako amepinda, ni mkorofi kama simba, bado liko tumaini. Usikimbie watoto, usikimbie nyumba, kazana na maombi, rudi kwenye nyumba hiyo. Yesu hajawahi shindwa katika jina la Yesu. Yesu hajawahi feli katika jina la Yesu. Hajawahi acha mtu.
Sema amina. Sema amina. Tumewahi kuishi kama ndege wa angani. Hatujui tutakula nini, na sio mara moja wala sio mara kumi. Na watu walitudharau na walituwekea mipaka. Kwa neema ya Mungu mipaka tumevuka. Sema amina. Sema amina. Baba mmoja akaja nyumbani kwangu siku moja, nikamwambia mzee twende nyumbani. Alipokuta nyumba yangu sio kubwa sana, sio nzuri sana, lakini nalala. Nalala. Jamani, amina. Akasema nyumba ya kwako. Sasa kwani vipi mzee? Ya kwako. Aseme namshukuru Mungu. Sasa haiwezekani. Nikamwambia baba, hata humu uingii sasa. Uingii. Jina la Bwana libarikiwe.
Ile baba alirudisha kanisa. Sasa wakati wa kutoka, aisee, upako achana nao bwana. Unajua upako mimi nauogopa. Na upako hauokoti, ukiomba upako na kwepo. Yule baba alikuwa ananionea kinyaa wakati tunatoka kanisani. Safari ananifungulia mlango. Asa baba, yani amekimbia haraka anashikilia mlango. Njoo ukae. Na mimi ni mhubiri mkorofi. Sikukaa pale. Nilirudi kule nilikokaa mara ya kwanza. Nikamwambia mzee uwe na amani, hapa nitakaa. Hey, Baba Kaduma alibeba mpunga wa baba sio shilingi ngapi kwenye bahasha hela ndefu. Amebeba. Ndio afika kanisani ananiambia bana sadaka hii. Sasa sielewi bana. Huku ndani ndio nikaanza ugomvi. Roho wa Bwana akaniambia jamani mpunga sina, afu roho anaambia usipokee. Yaani hivyo unaelewa? Mpunga sina. Yule mtumishi tena nikasikia baadaye akasema hiyo kipokea leo itaonekana wewe ndio umefanya. Sasa mimi sijaomba, lakini huku kuligoma. Yaani jamani ile sitaki nataka. Ndoa ya siku ile. Mzee hapana. Mungu akubariki sana baba. Ya kinyonge. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Hai, siku ile Mungu alinivuruga na uhitaji wa ujenzi mwenzake, na hitaji mabati. Hapo kana naongea hayo akaambia mabati mimi nitakupa. Kabisa Mungu naye Mungu bana. Ile baba aliondoka. Alimhamisha mtoto hapa mlimani akampeleka kusoma South kwa hasira. Jamani Bwana asifiwe. Kuna muda mara moja moja akija huwa ananitafuta na huwa ananibariki. Huwa ananibariki. Sema amina. Sema amina. Sio ananibariki kwa maana kwamba namuomba hela, huwa ananibariki na sio mshirika wangu na aishi hapa. Na maanisha maombi bado yana. Maombi yana nini jamani? Yana nguvu. Naomba nikupe vitu vitatu alafu tumalize. Nimesema leo sihitaji kuhubiri muda mrefu. Sema amina. Wewe sema amina. Jambo la pili ni jina la Yesu. Limechukuliwa simple sana jina la Yesu. Oh, muda umeisha kabisa. Ni jina la Yesu. Yohana 14, 13, 14. Yesu anatutaka tuombe lolote. Jamani, unajua sasa usipate shida. Unajua ninapokufundisha hivi unaweza kufikiri mhubiri mbona naona kama mambo yake yananyoka tu. Kuna saa hata mimi kwa mhubiri mambo yanagoma hata kwangu. Kuna saa naendelea kupush kwa nini? Mara nyingi tu. Lakini najaribu kukuonyesha maana ambayo Mungu hufanya kwa uaminifu. Jina la pili, sehemu ya pili ni kutumia jina la nani jamani? La Yesu kwenye hayo mapambano yako. Lina nguvu sana. Sasa ukisoma hapo kwanza, ukienda mbele kidogo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo siandike. Anasema chini ya jua hakuna jina walilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo. Ile sura ya 4 ile. Anasema hakuna jina wanadamu walilopewa liwapasalo kuokolewa kwalo. Yani yataibuka majina hapa duniani. Majina yaliinuka ya kina Osama yalitikisa dunia. Yaliinuka majina ya kina Bush, yaliinuka majina ya kina Obama, lakini hayaokoi. Jina ni moja tu, linaitwa jina la nani? Litumie hilo. Hata kama hujaona matokeo, litumie. Ndio ukirudi kwa Yohana, nilikuwa nawapa hilo andiko, kitabu cha Yohana, nilikuwa nawapa andiko Yohana 14, 13, 14. Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu, anarudia mara mbili. Hebu soma hapo kidogo haraka rafiki yangu, muda umeisha. Yohana 14, 13, 14. Twende kazi.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Sikia, Yesu mwenyewe anasema nanyi mkiomba lolote kwa nani jamani? Anasemaje?
hilo nitalifanya.
Hayuko nabii anayetamka maneno haya. Wametokea manabii akina Musa, kina Elia. Napenda nabii Elia, anaitwa nabii wa fire. Elisha nabii hatari sana. Na hatari. Yeremia nabii wa machozi, hajawahi ongea maneno haya. Ni Yesu peke yake anasema ombeni lolote kwa jina langu. Alafu anasema hilo nitafanyeje? Nitalifanya. Ehe.
Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Na anafanya sio kujiinua, anasema ili baba yake atukuzwe ndani yake.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, anasema hilo nitafanyeje? Anasema yeye atalifanya. Sasa yeye kama Yesu amelisema, mimi ni nani katae? Kwa litumie hili jina la Yesu mara zote unapopambana katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Namba tatu ni damu ya Yesu. Namba tatu ni damu ya Yesu. I'm running very fast. Ni damu ya Yesu. Ufunuo 12 mstari wa 11. Soma hiyo baba. Ufunuo 12 mstari wa 11. Twende kwa haraka. Hiyo na wakata shule kidogo. Ni muhimu sana hii. Inasemaje baba? 12:11. Hujafika bado?
Ufunuo 12 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
11.
Anasema nao wakamshinda kwa jina la mwana kondoo. Nani huyo?
na kwa neno la ushuhuda wao.
Na kwa neno la ushuhuda wao.
Inatosha, asante sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, damu ya Yesu ina kazi kama tatu kubwa. Kuna namna damu ya Yesu inatumika kiupotofu, lakini sio mbaya. Ila kuna namna usahihi. Kuna watu wanaandika kwenye magari, labda tu gari kufunikwa, lakini wanakuta kwambia nyumba inalindwa na damu ya nani? Kimsingi tukienda kimaandiko, wanaolindaga nyumba zetu ni malaika. Tunaona jamani, wanaolinda nini? Nyumba, malaika ndo wana kazi hiyo. Damu ya Yesu ndugu zangu ina kazi zifuatazo kubwa. Kazi ya kwanza ya damu ya Yesu, kazi ya kwanza damu ya Yesu, Ufunuo 1:5, ni kutuosha dhambi. Ulikuwa jambazi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwizi, ulikuwa mlevi. Mara tu unapooshwa na ile damu, ndio ile sasa anasema kwenye kitabu cha Isaya, anasema njoni tusemezane, mjapokuwa na dhambi nyekundu zitasafishwa, zitakuwa nyeupe kama theluji. Wangapi wanajua theluji? Theluji huku ukitaka kuijua nenda mlima Kilimanjaro, pale juu ina nyeupe. Au ukienda Ulaya ukiambia theluji wanaelewa, lile barafu leupe linatoka na baridi. Sasa ukienda kwa nchi zingine ile theluji ni nyeupe. Jamaa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa damu ya Yesu kazi yake namba moja ni kuosha madhambi yetu. Na wote hapa hakuna aliyekuwa mtakatifu pamoja na mhubiri. Sisi ni watenda dhambi, Bwana aliyotuokoa. Tulikuwa tunapiga nini? Dhambi. Bwana ametuokoa, amefanyeje? Ametusamehe. Hiyo ni kazi ya kwanza ya damu ya Yesu, kutuosha dhambi. Sasa sio wewe unatenda dhambi kila siku, hiyo damu ya Yesu haifanyi kazi. Yaani leo unatenda dhambi, oh damu ya Yesu, hiyo biashara haifanyi. Ukiamua kuacha pombe, acha. Acha sigara, acha. Acha wanaume, hiyo michepuko yako piga chini mwanangu, wanakuchelewesha. Umenielewa? Hata kama nakupa hela za kutosha, wanakuchelewesha. Tafuta mume wako hata kama ana mpungo wa kutosha, anzeni mdogo mdogo mdogo. Namwambiaga wife, unajua kipindi namuoa sikuwa na mpunga kiukweli. Sasa namwambia ole wako ungenikataa, ungekuwa swekeni huko unalima viazi na mahindi. Anacheka, ananiambia wewe mume wangu wewe, unajua uko hivyo kwa sababu ya kwangu mimi. Mimi nikati nakuja nikuta umechoka. Kwa wewe tulipoana mimi ndio ukapata mafanikio. Kwa hiyo nishukuru wewe, hata maneno yako ya shombo. Sasa hayo ni maneno ya mtu na nani? Na mke wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Wanakuchelewesha. Msema nataka mwanaume si mwenye nini? Tatu si nne. Mnaitaka nini? Sio fungu, sio achana six pack hizo, mbona utaelewa mwenyewe tu. Six pack za nini? Sio yako nakula ugali. Kwanza wanaume wenye six pack ni shida, wanakula ugali mwingi. Wewe unafikiri kutunza six pack mchezo? Hazikui tu vile zile. Mwanaume hata anyanyua vyuma, ugali anakula mkubwa. Sasa mimi niache kutafuta hela nianze kunyanyua nini? Vyuma. Mimi nikiwa na hela utanielewa. Sema amina. Sema amina. Mimi nikiwa na mpunga tu utafanyaje? Utanielewa tu, utako sitaki. Mpaka ninyanyue vyuma saa ngapi?
Najitesa vyumba. Saa ngapi? Tafuta hela. Na wanaume wote wenye six pack hawana hela. Wewe kawatafuta. Kawatafuta. Sasa natafuta mwanaume mwenye funguo sio tatu. Funguo ya kwanza ya nyumba, funguo ya pili ya gari, funguo ya tatu ya ofisi. Kwani tusianze na funguo zako wewe mpaka kwanza na funguo zangu mimi? Tuanze na zako. Cheni ujinga hapa. Tuanze na funguo zako wewe. Jamani amina. Jamani amina. Nyie mnafikiri funguo ni jambo rahisi? Hizo funguo jamani mapambano. Hiyo Kaduma nyumba mimi nimejenga mpaka leo ndugu yangu naishi mle ndani haijaisha. Wewe ukiona nimepiga vioo, nimeweka ukuta, nimeweka geti, nimepiga paving, unaweza kufikiri imeisha. Haijaisha. Mwaka wa 10 huu Kaduma naishi. Alafu mtu anadai funguo tatu. Jambo rahisi hilo. Nataka funguo tatu. Hamna, tutaanza na za kwako. Sema roho mhubiri. Sema alo mhubiri. Lakini sasa kuna tofauti. Namba 2 ni kutusafisha. O jamani, kuna kuosha alafu kuna kusafisha. Hiyo ni damu ya Yesu. Ina kazi ya kuosha. Osha ni ile tunaita ile general cleaning. Usafi wa jumla, yani anaondosha ondosha makokokoko, mauchafu uchafu. Alafu sasa hii kwenye kusafisha anaanza kutafuta sasa, je kwenye kwapa, je, hiyo inaitwa usafi. Hatua kwa nini jamani? Hatua kwa hatua, sema amina kubwa. Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu. Lakini namba 3, kazi ya damu ya Yesu ni kutunenea mema juu ya maisha yetu, juu ya maadui zetu katika jina la Yesu. Waebrania 12:24 hatutasoma. Hebu soma kidogo mwanangu Waebrania haraka haraka, muda sio wa kwangu, nakula muda wa watu rafiki yangu. Ila leo kwa sababu na waagaaga, acha nimalize kabisa kabisa. Nimalize haka kaeneo. Alafu Bwana kitu soma baba Waebrania. Twende haraka. Soma hapo. 12. Soma Waebrania 12. 24. Inasemaje? Twende kwa haraka mwanangu.
Amen. 12:24 Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ile ya Habili.
na damu ya kunyunyizwa. Damu ya Yesu anasema yenyewe ya kunyunyiza ile inanena mema. Maana damu ya Habili bado inanena mpaka leo. Lakini anasema damu ya Yesu, yeye ni mjumbe wa agano jipya. Yeye imekuja kipindi chetu cha agano jipya, anasema damu yake bado inanena. Ni jamani. Sasa unajua hii inanena mema hamuelewaki. Nikurudishe nyuma kidogo. Wana wa Israeli walipokuwa amekuja malaika anaua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, wana wa Israeli wote waliambiwa waambiwe kila mtu achinje mwana kondoo, alafu ile damu ya mwana kondoo inayomwagika aipake kwenye mwimo wa nini? Wa mlango. Malaika anapokuwa anapita, anapoiona ile damu, anajua hapa ndani kuna Muisraeli, anajua ndani kuna mwana wa Mungu. Sasa ile damu wanasema ilikuwa inanena mema. Mema ilikuwa inanena, inamwambia malaika yule wa kuua, inamwambia huyu ni mwana wa Mungu asiuawe. Ile nyumba inapitwa. Nyumba ikiwa haina damu anakufa. Wakikuta damu, hasa damu ya Yesu ikiwepo juu yake, pana mabaya mengi yanapangwa. Kuna wakati kabisa wanataka ufe, lakini wakifika wakitaka kutekeleza, ile damu inakuwa inapiga kelele, inasema huyu hastahili kufa huyu. Ile damu inakuwa iko juu yako, inaendelea kutamka ya kwa nini hataki kufa, kwa sababu huyu ni mwana wake Yesu. Kulingana na Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Ile damu inanena mema. Na kuombea katika jina la Yesu,
Ikunenee kazini, ikunenee njiani, ikunenee kwenye ajali, ikunenee mahali pote, ikunenee kwa jina la Yesu. Unapotakiwa upate mabaya, damu ya Yesu ikunenee, damu ya Yesu ikunenee katika jina la Yesu.
Sema amina.
Wanapopita wachawi wanataka kuua, ikunene katika jina la Yesu.
Wanapotaka kukuchimbia kaburi, nawaambia huyu hastahili kufa. Wanakupita, unashangaa unaishi, kumbe damu ya Yesu inanena nini? Inanena mema. Piga Yesu makofi mengi. Ndio kazi ya damu ya Yesu. Thank you Jesus. Oh, namba 4 na ya mwisho, damu ya Yesu ina kazi ya kututakasa. Kutakasa. Petro wa kwanza 1:2 na Waebrania 13:12. Narudia. Namba 4, kututakasa. Petro wa kwanza 1:2. Naomba niondoke hapo jamani, kwa sababu muda sio rafiki. Nimalize na nisiongee maneno yote haya. Ziko 9, lakini angalau nikupe 5 6 zitakusaidia. Lakini namba 4 ni kwa kutumia nguvu ya ukiri. Tumekuwa tukikiri hapa. Mithali 12, 13, 14. Fungua hapo rafiki yangu, soma. Mithali 12, 13, 12. Kuna kitu kinaitwa kwenye vita yako, kinaitwa nguvu ya nini jamani? Nguvu ya nini jamani? Hebu sema nguvu ya ukiri. Sema nguvu ya ukiri au maombi ya ukiri. Soma rafiki yangu hapo.
Katika kosa la midomo kuna mtego kwa mbaya.
Anasema katika kosa la midomo ambao unaweza kukosea kuna nini?
Kuna mtego kwa mbaya.
Kuna mtego wa mbaya na kutega kwa maneno unayosema kwa kinywa chako.
Katika taabu.
Bali mwenye haki atatoka katika taabu. Endelea.
Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake.
Mtu atashiba mema kwa matunda ya nini jamani?
Kinywa chake.
Kwa matunda ya kinywa chake.
Na atarudishiwa matendo ya mikono yake.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa eneo hili linahusika na mambo yafuatayo. Moja, kuyatamka maisha yako yajayo. Unasema kwenye siri, kwenye maombi. Kama kuna maeneo unaweza kuyatamka kwa ujasiri unayasema. Na jana tulifanya hapa kwa ajili ya watoto wetu. Yaani maneno ya ukiri, kuna vitu yanapindua yale maneno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida sana kwa mtu anasema wewe utaolewa, wewe utaolewa, wewe. Ile neno usipende kulikubali. Ukikaa kimya linafanya kazi. Pindua pale pale bila kujali ni mama yako, ili usimkosee heshima. Umenielewa? Hata kama ni baba yako, wewe litoto utakuwa hivyo hivyo, sijui nini. Usikubali hayo maneno, kwa sababu tena maneno ya baba na mama yana nguvu sana. Mengine ni ya watu wengine huko mtaani, yanatamkwa sio mazuri. Jamani, Bwana asifiwe. Yasema tu wewe haupo, Mungu atakusaidia kuyafuta. Lakini haya ambayo unasikia wanatamka yageuze pale pale. Mtu asema wewe bogus. Mtu asema hivi, wakisema wanawake wapite na wewe unapita, unamuuliza swali, kwani wanawake wana nini na mimi sina nini? Oh, hivi wakisema wanaume wapite na wewe utapita, kwani wanaume wana nini na mimi sina? Tutatofautiana tu hela.
Sasa mtu anasema, anakuambia hivi, tukisema wanaume wapite na wewe utapita, mwambie tena nitapita kimbelembele kabisa. Sema amina. Jamani, sema amina.
Mwambie tena napita. I say, unajua kuna watu wana matusi.
Kataa maneno ya kinyonge, kataa maneno ya kudhalilishwa, kataa maneno ya kukandamizwa katika jina la Yesu. Na kama amina, useme amina.
Sema amina. Kwa sababu kinachomdefine mtu sio hela. Mnanielewa? Sio nini jamani? Sio hela kinachomdefine mtu. Leo unaweza kuwa nazo, kesho huna. Hela ni swala wakati. Inawezekana leo nimechoka, kesho yangu ipo inang'aa,
kesho yangu inakuja, kesho yangu utaishangaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pana watu nawaona kesho zao zinang'aa, pana watu nawaona kesho zao ni kubwa, pana watu nawaona kesho zao, pana watu nawaona. Pana watu hujawahi kushika dola, kesho yake unamiliki dola katika jina la Yesu. Pana watu leo unapanga, kesho unajenga bangalo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema napokea katika jina la Yesu.
Sema napokea katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, kesho yangu ni bora sana kuliko leo. Mwambie tena, kesho yangu ni bora sana kuliko leo. Naiona kesho inayong'aa. Naiona kesho. Naiona. Naiona. Hata kama leo unakula, unasafiri, unatembea kwa miguu.
Kaa kidogo, nataka nimalize. Kaa kidogo, mtanifanya nimalize bila utaratibu. Naomba mkae kidogo. Kaduma, huyu ni mhubiri. Siku moja nilikuja Dar es Salaam, nikakaa pale, kwa wakanicheka mimi kwa kuwa Mkristo. Kunicheka, wakaninyima chakula kwa kuwa mimi Mkristo. Nikanyimwa chumba, nikalala sebleni pale Magomeni. Watoto wake wanalala kwenye vyumba. Siku moja nimeomba, roho amenishukia, nje wananicheka. Alafu nilipotoka nikaambia, sikilizeni, mnaiona leo yangu kama ni ajabu ajabu. Yaani kwenye ukoo huu wa Mwajungwa ninyi wote mtanitegemea. Kuna vicheko vya Uswahilini. Vicheko ni virefu, vinachegoka kwa pamoja, na wakimaliza wanagonga kwa nini? Halo, halo. We, usiombe kachekwa kicheko hicho. Unaweza kujifikiria umejisaidia.
Lakini naiona, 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 naiona kesho, naiona. Sio ishu ya matumaini, ni neno halisi. Kesho yangu ni bora, kesho yangu inang'aa kwa jina la Yesu. Sema amina.
Sema lo mhubiri. Sema lo mhubiri. Na usimdharau mtu leo. Sema amina kubwa. Sasa unajua Kaduma mambo ajabu sana. Mimi nimetoka Magomeni mpaka Mikocheni kwa somo chuo fulani miaka fulani. Natembea kwa mguu. Mimi najua njia za mguu toka Mikocheni, toka Magomeni, unakuja hapo Manzese, unakuja Tandale, unakuja Sinza Darajani, unakatiza, unatokea hapo ITV, unatoboa Mikocheni kwa mguu kwenda na kurudi. Narudi jioni msosi, huyu huyu mhubiri anahubiri kwenu. Narudi jioni chakula amekula, mzee ameacha chakula cha kutosha kwa sababu mimi ni Mkristo. Kwa sababu tu ni Mkristo, anasema kafiri. Yule mzee alikuwa na nyumba kubwa amepangisha wagogo. Mimi nikawa sasa wenyewe wakila wagogo wananiheshimu wale. Wakawa wanauza kahawa. Sasa wagogo walikuwa wanapenda kila siku wanapika ubwabwa. Wanasema mtumishi wa Mungu, njoo tuombee. Alafu mimi napiga maombi mazito. Alafu nafinya ubwabwa pamoja na samaki, sema mina. Acha kabisa. Wale wagogo nimewatafuta, ninatamani kuwabariki, sijawapata. Kuna kipindi fulani kifupi walinifaa sana. Natoka sijala, wengine wananipa shilingi, kipindi kile nauli shilingi 100 tu, ilikuwa inashindikana. Nikiwa na 200 napita pale Manzese, nanunua mihogo, ilikuwa kama sio shilingi 10, ilikuwa shilingi 20. Unaweka na kachumbari, ukipiga na maji yale ya kandoro, biashara zimeisha. Na sio kandoro siku hizi hayapo. Kuna maji fulani zamani yalikuwa yanauzwa, yako kwenye pakiti, sio anauza shilingi 10, sio shilingi kumbuki. Unapiga baridi yale. Wewe utaniambia nini maisha magumu? Wewe utaniambia nini wewe? Usione tu naendesha hali ya leo, sijatokea hapo. Mimi natoka mbali.
Natoka mbali.
Mnaniangalia, niangalieni vizuri, natoka mbali. Bwana asifiwe. Unajua yule baba kafariki, mama kafariki, watoto wote waligoma shule. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hivi lile neno limetimia. Sio sasa hivi, limetimia muda. Wengine wamekufa, maisha magumu. Wanakuja pale kwangu, kaka, wanagombana, yani wanagombaniana mali za marehemu, kodi ya nyumba. Nimejaribu kwenda kuwapanga, jamani, wamenipa nisimame nyumba, mimi mwenyewe nimeshindwa. Maana ukiweka utaratibu amevuruga. Nikamwambia jamani, sasa mtajijua, msije mkaniua. Nyumba hawajajenga wao, hela za kodi zinaisha. Kila mara anakuja pale, na mimi sina moyo wa korosho, kwa sababu nilitabiri akija na wapige 10,000, siwapi hela nyingi. Maana sasa ukiwapa hela nyingi si wanaenda kufanya mambo mengine. Na kaka haya, shika 30. Si nisema mtanitegemea? Jamani, Bwana siku. Kwani nimesema si nitabiri? Si nitabiri? Lakini nakuombea wewe, hata kama watakutegemea basi wewe una uwezo kidogo, maana mimi wamezidi, hali ni mbaya sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua nini nasema? Kuna watu haya maombi yanawainua.
Narudia, kuna watu haya maombi unataka au hautaki, maombi maadamu unaomba kwa uaminifu
yanakuinua.
Sasa watu wa Mungu, hivi vitu viko vingi, viko 9, hamtatoka saizi. Hekima ni ya muhimu. Naomba nimalizie jambo moja la mwisho, vingine siku nyingine. Viko 9 na hivyo nimevisema tu ni 4, 5 bado niviongee 5 tu. Ya mwisho kabisa, sema ya mwisho kabisa, ni kumjengea Mungu kitu kinaitwa madhabahu. Ni kumjengea Mungu madhabahu. Na mniruhusu tu kwa sababu ya muda nisome, yani ziko 9 ndizo silaha kumjengea Mungu nini? Madhabahu. Hii kumjengea Mungu madhabahu kila watu wanafanya. Ukisikia kuna mtu jana kipindi cha Magufuli alijenga kanisa Dodoma peke yake. Zuri executive la mamilioni. Anamjengea Mungu madhabahu. Ukisikia mtu ameezeka kanisa peke yake. Ukisikia mtu amesimamisha nguzo za ghorofa peke yake. Ukisikia mtu amenunua vyombo, amefanya chochote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu bado inajengwa mpaka leo. Na madhabahu kama haijengwi inakuwa ni dhaifu. Madhabahu lazima iendelee kujengwa, inakuwa na nguvu. Na niliwafundisha nikisema madhabahu mara nyingi inajengwa kwa nini? Kwa sadaka. Ukija kanisani kwangu kila ibada ukiingia lazima uweke sadaka pale madhabahuni. Kila ukiingia unaimarisha, na hiyo sadaka inatumika kwa matumizi ya nini jamani? Ya madhabahu. Sema amina. Jamani, sema amina. Yaani naomba niwasaidie. Of course leo sio mambo yangu. Leo ni hapa kanisani. Wala sio mambo ya madhabahu inahitaji kujengwa. Tumeona ubiri tunakuja hapa. Mnaona ubiri tunakuja hapa. Asiwadanganye mtu, hakuna mhubiri wa bure. Hata Yesu angekuja hapa mngemkaribia. Kuna mhubiri wa Assemblies duniani, ana mahela, ni mwenyekiti wa Afrika, wa dunia nzima. Wa Assemblies amekuja hapa sio tarehe ngapi? Yule naye sio bure. Hivi hapa jamani kuta naandaa sadaka. Ndio kanuni ya jamani ya madhabahu. Sasa jana tulipanda na kujenga. Leo nataka tumjengee Mungu nini? Ile ni andiko alafu nimalize. Si sawa jamani? Nizani ubiri yote hamtaweza, hamtatoka saa hizi. Na wala hamtatoka. Ila hekima nayo ni ya na kiasi. Sema amina. Sasa nisome tu andiko moja. Ase, nifungu wewe utasoma kwa wakati wako ukirudi nyumbani. Utasoma kitabu cha Waamuzi sura yote ya 6 mpaka mstari wa mwisho. Utasoma tu kwa kutulia. Alafu kwa sababu ya kuandika Mwanzo 8:20, alafu Kutoka 20:24. Alafu wewe ni mtumishi wa Bwana, nisomee mstari wa 25 mpaka nitakapokuambia basi, mpaka 26. Waamuzi 6, ila kwenye kuandika utaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Alafu Mwanzo 8:20 Kutoka 20:24. Ehe. Alafu nimalize hapo ndugu zangu, tuondoke. Baba, mstari wa 25 umefika?
25.
Mstari wa 25. Waamuzi 6.
Amen. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili, wa miaka 7,
Sawa. Sawa.
ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Sawa. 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 Sawa.
Kwa taratibu zake.
Sawa.
Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Sawa. Sawa.
Kwa kuni za ile Ashera ulioikata.
Endelea.
Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa.
Asante kwa sababu ya muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapogusa ishu za madhabahu, unagusa mambo kama matatu. Jambo la kwanza, unaigusa madhabahu ya Mungu aliye hai. Na jambo la pili, madhabahu kila eneo wewe ambalo upo, kuna madhabahu ambayo huwa zina operate wewe usijui, zinafanya kazi, wenyeji wa mji wanajua. Kwa mfano hapa Mbezi Juu kuna madhabahu ambazo zina operate miaka mingi. Kazi ya hii madhabahu ni kuziparalyze hizo madhabahu za kichawi, za kiganga, za uovu. Alafu hii madhabahu yenyewe inakuwa juu, watu waachiliwe na vifungo. Ndio lengo la Mungu akuweka ni jamani, kwa sababu vita vya kimadhabahu hupigana kimadhabahu. Sio, mnanielewa? Ukitaka kujua kasome Wafalme wa Kwanza 18:20 mpaka 40, utapata vita pale kati ya Elia na manabii wangapi? Wa Baali. Wanapigana vita kimadhabahu, sio kwa maneno wala kwa bunduki. Wanapigana vinashindwa kimadhabahu. Na kwa namba moja, unapoimarisha madhabahu yako, unadhoofisha madhabahu ya ili anga la Mbezi. Anga lote la Mbezi mnaishusha madhabahu zote za uovu zinakuwa chini. Madhabahu yetu ya Jehova inaendelea kuwa na nguvu katika jina la Yesu. Lakini namba tatu, ulikotoka wewe madhabahu zipo. Mnanielewa? Tena kwa mfano mimi kwa baba yangu ni ukoo wa kichifu, siku hizi hawana nguvu sana. Kwa babu yangu mzaa mama ni chifu. Mpaka sasa hivi ninavyosema kuna mjomba wangu mimi ni mdogo kwa umri kuliko mimi. Ndio wamemtawaza kuwa nani? Wamemtawaza kuwa chifu mdogo tu. Na huwezi kuwa chifu bila kuwa mshirikina. Huwezi kuwa chifu bila kuwa mchawi. Si tunaelewana watu wa Mungu? Sasa tunakotoka kule nyumbani tuna vita tu vya kifamilia, kuna vita tu vya kiukoo, vipo. Unaweza usijue. Lakini kadri unavyoendelea kujiwekeza kwenye madhabahu na kujitoa, kwa unazoofisha madhabahu ya eneo au kwenye kazi yako, na hizo madhabahu za nyumbani kwenu zinakosa nguvu juu yako. Hivi mnaelewana watu wa Mungu eh? Jamaa tunaelewana? Zinakosa nguvu kabisa. Zinakosa nguvu. Alafu wewe madhabahu yako yanaendelea kuwa juu, maisha yako Mungu anaendelea kuyaneemesha na mambo mbalimbali. Sasa haya mambo haya maandiko nimesoma, Nuhu alipotoka kwenye safina alijenga madhabahu. Ibrahimu anaambia toe mtoto alijenga nini? Tena Ibrahimu anatoka kwenye madhabahu ngumu kuliko mtu mwingine yeyote. Maana baba yake mwenyewe alikuwa kama mganga wa kienyeji, alikuwa anachonga ile miungu. Baba yake Tera anatoka kwenye madhabahu ngumu sana. Isaka amejenga madhabahu. Alafu ukimfuatilia Musa ndiye alifundishwa hata namna ya kujenga madhabahu, utaona kwenye kitabu cha Kutoka kwa utaratibu. Lakini ukienda mbali, Daudi amejenga madhabahu. Watu wengi sana, weka fungue tu kwenye Biblia, utakutana maandiko zaidi ya 2000 yanazungumza nini? Madhabahu. Wewe nenda tukaangalie maandiko, na kama umebahatika kuwa na programu ya Biblia ya kompyuta itakuletea yale madhabahu, utashangaa sana. Madhabahu, au kama tukufuatilia moja baada ya jingine neno madhabahu, utashangaa sana. Mpaka kwenye Agano Jipya neno madhabahu linajengwa siku hata siku hata siku hata siku. Kwa madhabahu inatakiwa ijengwe. Sasa naomba nikufundishe mambo matatu kuhusu madhabahu. Jambo la kwanza kwenye madhabahu, lazima uelewe kwamba lugha ya madhabahu, jambo la kwanza ni sadaka. Ndio maana nchi hii madhabahu ya Kiislamu inakuwa na nguvu. Kwa nini sadaka? Kafuatilia andiko nililokupa la Elia. Manabii wa Baali wanatoa sadaka, Elia anapewa nini? Sadaka. Kwa lugha ya madhabahu hii hapa sio maombi. Tunapiga magoti hapa ni kwa sababu ni Mungu hapa anapatikana na anasema na watu wake. Lakini lugha ya hii madhabahu ni sadaka. Leo nataka tumjengee Mungu nini? Kwa uwezo wako. Mnapomaliza sasa, nawaomba kwa sababu nahitaji kuomba na ninyi, lakini tuje hapa mpange mstari kama minne. Natamani tumjengee Mungu madhabahu vile unavyoweza. Hakuna mtu atakulazimisha bwana wewe unamjengea Mungu madhabahu si milioni 200 wala.
Kwa nini? Ni kanuni mojawapo ya kushinda. Kama mtu hata kufundisha atasema omba tu omba tu, anakudanganya. Wewe huwezi kuwa super kuliko Ayubu. Ayubu aliomba na alitoa nini? Sadaka. Huwezi kuwa super. Sema amina kubwa. Kwa naomba sasa tusogee hapo watu wa Mungu kwa utakatifu huo huo na kwa utaratibu.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nuhu alipotoka kwenye safina alikujengea madhabahu.
Jesus. Hallelujah.
Ibrahimu alikaa kwa muda mrefu sana kwenye umaskini na maisha yaliyoshindwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Siku umemwambia mtoe mtoto wake, ndipo siku maisha ya Ibrahimu alipobadilika.
Jesus. Karamasakara.
Daudi alikosea kwa hesabu watu wake, akakujengea madhabahu na Mungu ulianza naye kwa upya.
Orarabas. Aitarabara.
Jioni ya leo tunataka Bwana tuiguse madhabahu yako.
Aitakarabara. Raposharara.
Bariki kila mmoja ambaye atatumiwa na Mungu jioni ya leo katika jina la Yesu.
Roposharara. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Blessed be the
Naomba unisaidie tu mchungaji, watu wachache waniandikie hii zabihu ya madhabahu ya kumjengea Mungu madhabahu hii.
Amen.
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 Hiyo pesa ingekuja tungeweza kufanya chochote hapa madhabahuni. Tungeweza kufanya chochote, lakini sasa tufanye hiki. Amina jamani.
Amen.
Sijui kama naeleweka. Jamani, sijui kama naeleweka.
Amen.
Nikija siku nyingine kuhubiri wala mimi sitahitaji sadaka kuchangisha hapa, wala sitahitaji kitu hiki. Nitamwambia Bwana sasa hivi nipe ujumbe niwabariki watu waende nyumbani. Na wangapi wako tayari kufanya?
Amen.
Hebu nyosha, uko tayari kufanya kabisa.
Amen. Amen.
Weka mkono wako kifuani, wewe uliye tayari kufanya.
Amen.
Weka mkono wako kifuani moja, nyosha juu.
Jesus.
Uliye tayari kufanya.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
jioni ya leo neno lako nimelisikia.
jioni ya leo neno lako nimelisikia.
Ninapopambana vita katika ulimwengu wa roho,
Ninapopambana vita katika ulimwengu wa roho,
nimejifunza kwamba maombi ni muhimu sana.
nimejifunza kwamba maombi ni muhimu sana,
Lakini pia nimejifunza kwamba jina lako Yesu lina nguvu
lakini pia nimejifunza ya kwamba jina lako Yesu lina nguvu
ya kuangusha ngome
ya kuangusha ngome na madhabahu na vifungo mbalimbali.
na madhabahu na vifungo mbalimbali. Lakini Bwana, nimepanuliwa ufahamu.
Lakini Bwana, nimepanuliwa ufahamu.
Nimegundua damu yako ina nguvu.
Damu yako Bwana Yesu ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu juu ya maisha yangu.
Ina nguvu. Ina nguvu. Ina nguvu juu ya maisha yangu. Lakini nimeliona neno la ukiri.
Katika jina la Yesu, neno la ukiri nimeliona.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Lakini mwisho nimejifunza Mungu kukujengea madhabahu
Nimejifunza kukujengea madhabahu
mahali uliponipanda,
katika jina la Yesu. Mahali uliponipanda, mahali uliponiweka, nitumie sasa Bwana,
uliponiweka. Nitumie sasa Bwana, ili mpango wako
ili mpango wako kwenye maisha yangu utimie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwenye maisha yangu utimie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na nimejifunza lugha ya madhabahu
Na nimejifunza lugha ya madhabahu ni sadaka, na hakuna sadaka bila madhabahu, na hakuna madhabahu bila sadaka.
ni sadaka, na hakuna sadaka bila madhabahu, na hakuna madhabahu bila sadaka. E Yesu nisaidie.
Ee Yesu nisaidie.
Amen.
Amen, amen,
Piga Yesu makofi.
amen.
Fumba macho yako tena.
In the name of Jesus.
Sema, e Bwana Yesu,
Yesu,
jioni ya leo
jioni ya leo kwenye maombi haya
kwenye maombi haya ya wiki hii
ya wiki hii
ya familia,
ya familia,
siku ya leo tena
siku ya leo tena
nimekujengea madhabahu
nimekujengea madhabahu kwa hiari yangu,
kwa hiari yangu baada ya kusikia
baada ya kusikia neno lako,
neno lako. Kwa Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nuhu alijenga madhabahu,
Nuhu alijenga madhabahu,
na alipojenga
na alipojenga
Mungu ulifurahi,
Mungu ulifurahi,
ukamwahidi Nuhu
ukamwahidi Nuhu
ya kwamba hutaipiga tena dunia
ya kwamba hutaipiga tena dunia kwa maji.
kwa maji. Abrahamu alijenga madhabahu,
Abrahamu alijenga madhabahu,
ukampa baraka nyingi
ukampa baraka nyingi za kutisha.
za kutisha. Daudi alijenga madhabahu,
Alijenga madhabahu.
Gideoni alijenga madhabahu,
When Gideon built, ukakomboa taifa.
ukakomboa taifa. Nimepiga magoti
Nimepiga Bwana magoti kwa niaba ya nyumba yangu, ya kanisa langu,
kwa niaba ya nyumba yangu, ya kanisa langu, ya familia yangu.
ya familia yangu.
Naomba hii sadaka
Naomba hii sadaka ikapige kelele,
ikapige kelele, ikapige kelele
ikapige kelele kama sadaka ya Kornelio katika jina la, kwa jina la Yesu.
kama sadaka ya Kornelio, ya Dorcas, kwa jina la Yesu. Kumbuka Bwana watoto wangu, kumbuka Bwana mume wangu, mke wangu, kazi yangu, biashara yangu, familia yangu, ukoo wangu.
Kumbuka Bwana watoto wa, kumbuka Bwana mume wangu, mke wangu, kazi yangu, biashara yangu, familia yangu, ukoo wangu, Bwana uwakumbuke.
Bwana uwakumbuke. Ninapiga kila vifungo, kila madhabahu.
Ninapiga kila kifungo, kila madhabahu.
Bwana Yesu, leo hii nimekujengea
Bwana Yesu, leo hii nimekujengea madhabahu kulingana na neno lako.
madhabahu kulingana na neno lako. Mimi nimetii na nimejenga.
Mimi nimetii na nimejenga.
Bwana Yesu, kila baraka
Bwana Yesu, kila baraka iliyozuiliwa kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, kwa jina la Yesu, milango yangu ya baraka
iliyozuiliwa kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, kwa jina la Yesu, milango yangu ya baraka iwe wazi, iwe wazi kuleta baraka zangu, asiwepo wa kuzuia, sio madhabahu wala shetani wala vinyamkera, bali Bwana madhabahu hii ikalithibitishe neno lako
wazi, iwe wazi kuleta baraka zangu, asiwepo wa kuzuia, sio madhabahu wala shetani wala vinyamkela, bali Bwana madhabahu hii ikathibitishe neno lako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbuka uzao wa tumbo langu.
Kumbuka uzao wa tumbo langu, kuna watoto walioonekana na wengine hawajatoka, hawajaja bado.
Kuna watoto walionekana na wengine hawajatoka bado, hawajaja bado. Uwakumbuke Bwana, uwakumbuke Bwana, uwakumbuke Bwana.
Wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu ninajitenga na magonjwa na mateso na aibu kwa jina la Yesu.
Ninajitenga na magonjwa, mateso na aibu katika jina la Yesu.
Roho ya kufilisika, roho ya majanga,
Roho ya kufilisika, roho ya majanga, ajali za moto, za magari, za kudondokewa na kuta, kwa jina la Yesu no, nazikataa, nazifuta madhabahuni pako.
ajali za moto, za magari, za kudondokewa na kuta, nazikataa, nazikataa, nazifuta madhabahuni pako. Sadaka niliyoifanya jioni ya leo ikaninenee kwa jina la Yesu.
Sadaka niliyoifanya jioni ya leo ikaninenee kwa jina la Yesu.
Naomba uombe ukiwa umepiga magoti hapo chini.
Karamashaka para
Tamka tena, tamka tena juu ya familia yako, tamka juu ya familia yako, tamka.
karabashaka karabashaka taraba karabashakata.
Yes. Rakatapakaramazaya. Rinda na makarababayanda.
Orabashaka.
Rakatapakaramazaya.
Karabas.
Rokotapakaramamayanda. Rinda na makarababayanda.
Ikatarara. Opararabas.
Yakariabushanda na makaraba.
Ikatarara.
Rokotapakaramazaya. Rinda na makarababayanda.
Opararabasa. Raitamanabara.
Yakariabushanda na makaraba. Kumbuka Bwana watoto wako, kumbuka kizazi chako, kumbuka watu wako Bwana, kumbuka tena Bwana katika jina la Yesu.
Ikatararabayo. Ikatararaba. Ikapararaba. Opararabata.
Neema yako isiwapungukie.
Ikatararaba.
Tingisha kila madhabahu, tingisha kila mamlaka.
Ikatararaba. Ikatararaba.
Kumbuka kazi za watu wako, fungua milango tena Bwana, wainue katika jina la Yesu.
Raitararabo. Ikapararabato. Ikatararabataya.
Na neema yako iwe nyingi sana katika jina la Yesu.
Ikoporiatararaba. Aitaraboshararaba. Ikamararaboshinara.
Thank you Jesus.
Aitararaboshanara. Ikatararaba.